Mbunge wa Ndanda kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Cecil Mwambe ajiuzulu na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Mwambe ametangaza uamuzi huo hii leo jijini Dar es Salaam, huku makamu mwenyekiti wa CCM Bara Philip Mangula akisisitiza swala la kuzingatia kanuni na maadili kwa wanachama wa CCM wanaotaka kuwania nafasi mbalimbali za uongozi. Mwandishi wetu Grace Kingalame ana taarifa hii pamoja na undani wa mseto na taarifa nyingine. Karibu.
Demokrasia ikionekana kukua zaidi nchini Tanzania, Jumamosi ya Februari 15, 2020 imemfaa mbunge wa Ndanda Cecil Mwambe, jimbo lililopo wilayani Masasi mkoani Mtwara, kusema imetosha kambi ya upinzani. Mwambe anasema anashawishika na utendakazi wa Rais Dr. John Magufuli na kutaja aliyomuondoa Chadema.
Kuna haja ya kutengeneza upinzani ambao ni credible kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Hivyo basi, nachoweza kusema nawapenda sana na bado nawapenda, na nitawahakikishia tutaendelea kushirikiana kwa hali na mali kuendeleza yale yote niliyoanza mwaka 2015 kuhakikisha wananchi wa jimbo letu na mkoa wa Mtwara na kanda ya kusini kwa ujumla wanapata kile kilicho bora ambacho kwa vyovyote vile ninaamini sasa kinaweza kupatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kupitia Chama cha Mapinduzi huko ndiko wanakopikwa viongozi makini wenye kujali demokrasia ya kweli.
Katibu wa Itikadi na Uenezi Humphrey Polepole akijinasibu kwamba CCM ndiyo taasisi yenye uongozi unaoamini uwazi na uwajibikaji.
Ninaiona dhamira ya kiongozi wetu mkuu ndugu John Pombe Joseph Magufuli kukifanyia mageuzi makubwa chama chetu cha Mapinduzi. Kwetu kwenye Chama cha Mapinduzi sasa hivi mambo ya fedha na uwazi wa mambo ya fedha si tatizo tena.
Kwingineko mkoani Pwani, katika maadhimisho ya miaka 43 ya Chama cha Mapinduzi CCM, Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan akivitaka vyombo vya dola kuchunguza kadhia ya magari kituo cha mabasi Mlandizi kutumia kituo cha mtu binafsi.
Tumelifuatilia chini chini, tumekuta kuna pande mbili zinakutana kwa kiasi kikubwa, na mvutano ule mimi kama mlezi umenipa wasiwasi. Sasa hatua nitakayochukua ni kuviagiza vyombo vya serikali, TAKUKURU na wenziwe, waje kulifanyia kazi swala lile na maamuzi yatoke.
Evarist Ndikilo ni mkuu wa mkoa wa Pwani.
Tuna zaidi ya ajira 1,000 kwa mkoa wa Pwani peke yake ambazo zimetokana na ujenzi wa mradi wa umeme wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Huko mkoani Geita, katika kuzindua ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoani humo zilizopo katika mtaa wa Magogo, kamati za siasa na maadili za wilaya na kata zapewa onyo kali na makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Philip Mangula.
Mnawaacha watu wanapita pita huko, watu wakati mwingine wajumbe wa vikao wenyewe wanashawishi watu. Kosa la kimaadili. Sasa mnafanyaje? Kama ni kosa la kimaadili, kikao kinachotakiwa kusimamia kikiachia mambo yaende kama hawapo, kinaadhibiwa kikao chenyewe.
Mapema hii leo huko mkoani Kagera, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole akiwa mkoani humo ameonya baadhi ya watu wenye nia ya kugombea nafasi mbalimbali kupitia chama hicho, akitaka katiba, kanuni na taratibu za chama hicho zifuatwe.
Usiende kinyume na utaratibu, usiende kinyume, utavuruga. Na ukivuruga, tuko watu pale kwenye chama chetu ambao hatupendi wavurugaji, tutakukata kweli kabisa, tutakukata kabisa. Unataka ubunge? Subiri tumtulize kipenga, nitawakatasia.
Awali mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini, Jason Rweikiza, akaelezea baadhi ya mafanikio ya utekelezaji wa ilani sambamba na mkuu wa wilaya ya Bukoba Deodatus Kinawiro.
Tumeanzisha mfuko wa maji vijijini. Hapa tumepata mwaka huu peke yake unaoisha bilioni 1.5 bilioni kwa ajili ya maji vijijini.
Tumekuta kero nyingi sana kipindi hiki, na sasa kero zimepungua sana.
Grace Kingalame, TBC.
Shukrani sana Grace Kingalame.